Kwa jina naitwa David Buruhani Rubaga, ni mtoto wa kwanza wa Captain Rubaga marehemu, na sisi tulizaliwa watoto 7. Kwa hiyo kwa kifupi aliacha watoto 7 na kiukweli huu msiba tumeupokea kwa masikitiko makubwa na mshtuko mkubwa, kwa kuwa yani ilikuwa ni ghafla, alikuwa mzima kabisa. Na pia siku kabla ya hiyo ambayo ilikuwa siku ya Jumamosi tulizungumza sana. Mida ya mchana tulizungumza kwenye simu karibia dakika 43. Tunaongea masuala ya familia, tunaongelea masuala ya kazi, na akapata fursa ya kuongea na mjukuu wake pale, wakataniana, nikaendelea kuzungumza naye. Kiukweli aliniasa mambo mengi kwamba niwe na subira, maisha yanaenda taratibu na lazima uangalie, kwa sababu tayari nina watoto, inabidi na mimi niwajengee msingi mzuri wa watoto. Kwa hiyo kiukweli ulikuwa ni mazungumzo ambayo yalikuwa yana tija sana, ambayo kiukweli yataniongoza na pia yananiumiza kuona kwamba yule mtu ambaye alikuwa muhimu kwenye maisha yangu katika kunishauri, kunionyesha njia, huwa mara nyingi tukizungumza alikuwa anapenda sana kujua anaendeleaje, hasa yeye gusio lako kubwa lilikuwa ni vipi familia, watoto wapoje, kazi zako zinaendeleaje, una mipango gani? Yaani mara nyingi mzee katika mazungumzo yake lazima hivyo vitu vije, pamoja na kwamba tuliongelea na mambo tofauti. Tulizungumza kuhusu familia, kuhusu mke wangu, watoto. Yaani generally ni mtu ambaye anapenda sana akikupigia sio dakika 5. Yaani mtaongea hata dakika 40, mtazungumza, atataka kujua unaendeleaje. Baada ya hapo basi. Yaani kwa kifupi Captain Rubaga yeye pamoja na kaka yake Mr. Abdulkadir wote wako kwenye sekta moja ya aviation, na hata kaka yake alikuwa rubani na yeye pia ni rubani. Lakini sisi kwa watoto zake wote kiukweli wengi tulitamani kufanya kazi ya baba wakati unakuwa, lakini yeye siku zote alikuwa anapenda kwamba tufanye kitu tofauti, kwamba alikuwa anasema ukiwa rubani utakuwa rubani mpaka mwisho, lakini ukiwa nafasi zingine unaweza ukapanda ukawa tofauti. Na jambo la msingi lilikuwa ni issue ya kukaa na familia, kwamba alikuwa anaona ukiwa rubani muda mwingi haukai na familia na hauna sikukuu, hauna weekend. Kwa hiyo alikuwa anatuasa sana, kama unaweza fanya kitu tofauti. Kwa hiyo hiyo alikuwa anasisitiza sana, na alisema ile kazi ni very professional. Yaani uwezo ukafanya kazi ile ukiwa kilema, ukiwa na hitilafu yoyote. Kwa hiyo alikuwa anapenda mtu kwanza uwe na elimu yako nyingine, kama unataka utafanya urubani.